Somo la amani na imani. Nikasema imani ni silaha kwenye nafsi yako tu, lakini amani ni silaha ya maisha yetu. Tuitunze amani yetu. Tarehe 28 ya mwezi wa 10 2020 ni siku ya uchaguzi.
Ndio.
Jukumu langu mchungaji pamoja na wewe ni kwenda kupiga kura. Ukipiga kura unaondoka, unaondoa miguu yako, rudi nyumbani kwako, kaa na familia yako, usifate mkumbo. Kuna watu wanapita wanashawishi watu ili wafanye fujo. Usikubali kuwa mmoja wao. Ilinde amani ya nchi yako. Na vile vile anapokuja mtu mbaya kukushawishi kufanya fujo, angalia kwanza wewe, je, una watoto? Kama una watoto, je, una familia? Kama una familia, je, una ambition yoyote ya maisha yako? Kama unayo, rudi nyumbani kwako. Ila kama umejichoka, umejikinai, utavuna unachokipanda. Sikiliza, fanya ujinga kwenye harusi, fanya ujinga kwenye uwanja wa mpira, usifanye ujinga siku ya uchaguzi. Piga kura, rudi nyumbani kwako. Kama wewe una mke, hauna watoto, kaa na mkeo na mmeo chumbani kwako, muendelee kumtukuza Mungu.
Mtumishi wa Bwana.
Ndio.
Ni kwamba asubuhi tuliombea taifa kwa ajili ya uchaguzi wa tarehe 28 Jumatano ijayo.
Sawa. Sawa.
Lakini kama mtumishi wa Bwana, nitoe wito kwa wale ambao ni prayer warriors.
Prayer warriors.
Miongoni mwenu wako watu ambao ni wana maombi wazuri.
Sawa.
Tafadhali tunakuomba na wewe uendelee kufanya kila siku swala hili la kuombea uchaguzi huo, usiache, ni muhimu sana. Maandiko yanasema maombi ya wenye haki yafaa sana kama tukiomba kwa bidii. Kwa hiyo ninaomba mtumishi wa Bwana, tunawashawishi wenzetu ambao wanamfahamu Kristo vizuri waendelee kuiombea amani hii wanapokuwa wanaomba. Ombeeni amani ya uchaguzi tarehe 28.
Lakini niwatoe hofu ya kwamba uchaguzi wetu ni wa amani na utulivu, wala mtu yeyote asikutishe. Uchaguzi wetu ni wa amani na utulivu, wala uvunjifu wa amani hautakuwepo. Wale wahuni waliojipanga kufanya fujo popote pale, vyombo vya ulinzi na usalama viko imara. Tanzania hatujawahi kuwa na vyombo vya ulinzi ambavyo havipo macho. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vipo macho muda wote,
Yaani hilo swala kuongelea sana, yaani wako fiti, wako vizuri.
wako fiti. Kwa jambo la msingi, wewe nengeneka tu, nengeneka tu, nengeneka tu, nenda piga kura yako, ukimaliza rudi kwa mkeo, kaa na mke wako, mpige mabusu, mpige mme wako, mwambie mme wangu asante, tumepiga kura, sasa tusherekee.
Alafu usishangae na kujiuliza kwa nini watumishi wa Bwana wanaongelea mambo haya. Hapana, sisi pamoja na vyombo vya ulinzi wa usalama, kazi yetu ni ile ile moja ya kuhakikisha amani.
Ni moja. Sasa hapo umenipa ufunuo.
Kazi yetu ni moja,
Sisi ni watumishi wa Mungu, ni mawakili wa Kristo, ni maaskari wa Bwana kwenye ulimwengu wa roho. Maaskari wa Bwana wanahamasisha amani kwa watu wake. Yesu Kristo alituachia amani yake, na vyombo vya ulinzi na usalama hapa nchini kwetu, hapa Tanzania, vipo kwa ajili ya amani, na sisi tunaungana na vyombo vya ulinzi na usalama Tanzania kuhubiri amani.
usalama.
Ni kuambia ukweli.
Wao wanatumia silaha na bunduki, sisi tuna silaha moja tu ya maombi. Kwa hiyo lazima tuhamasishe watu waombe.
Ngoja niseme tu, silaha zipo kwa watu ambao ni wakaidi.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Lakini Watanzania wengi, ashukuriwe Mungu wa mbinguni, Watanzania wengi wameshaelewa kwamba Tanzania amani yetu ni ya thamani kuliko ushawishi wa mtu, kuliko fedha.
Sasa bwana, kwa nini tumeongelea sana leo hii?
Tumeongelea amani.
Sijajua au ni Mungu anasisitiza jambo fulani.
Unajua Mungu kuna kitu Mungu anakifundisha. Unajua mtumishi wa Mungu, tuongee tu kweli.
Huyu toka asubuhi tumeongelea sana swala la amani, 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 amani.
Moja, nikwambie kitu cha msingi, mtumishi wa Mungu.
Tuwasisitize watu
Naomba tuombe jambo la msingi tu hili.
Ndio.
Iko hivi.
Ndio.
Unaona watu?
Ndio.
Unaona na watu wengi sana.
Ndio.
Hapa bila amani mtu hapa hakai. Hapa ile foleni haipangwi. Kwenye magari namna hiyo watu waingii. Bila nini? Sio imani inakufanya wewe na familia na moyo wako tu. Wala imani yako inaweza, imani yangu mimi inaweza isiwe upande wa kuleta neema kwenye familia yangu. Lakini amani ikiwepo kwenye familia ndipo mafanikio na imani yangu inavyodhibitika, inafanya kazi. Narudia tena, mtumishi wa Mungu.
Ndio baba.
Nilizungumza hivi, mtumishi wa Mungu Nabii Eliya alipopoteza amani hakuweza kutabiri tena. Alitafuta pango la kwenda kujificha. Mtumishi wa Mungu Eliya nabii aliyashusha moto, moto ikashuka, moto ikashuka. Mke Rahabu alivyomtangazia vita ya kumwangamiza hakuwa na imani tena. Alikimbia kwenye pango, nabii Eliya akajificha na unabii wake akasema Mungu alimkimbia Yezebeli, akaingia kwenye pango akasema Mungu, tazama Yezebeli atakuniua, wameua manabii wako wote.
Akamkimbia Yezebeli.
Akamwambia wewe, ninao manabii wengine 50 ambao wajui. Maana kumbe amani, kila mmoja anahitaji amani. Hata mchawi anahitaji nini?
Amani.
Hata mchawi hategemei uchawi wako muokoe, anategemea amani. Amani kila mmoja anahitaji. Uchumi wako unahitaji amani, ili familia yako, watoto wako wale wanahitaji amani.
Kwa hiyo tuiombee amani sana.
Subiri kidogo, mtumishi wa Mungu.
Ndio baba.
Hawa wanaenda kwenye kazi zao bila amani, hawawezi kuondoa miguu yao na mikoba yao kama mama pale, baba pale, kwenda kazini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeafu pakiwa hakuna amani, pakiwa hakuna amani, hakuna mtu mwenye ujasiri wa kuingia ofisini.
Ndio. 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 Kabisa.
Mfano mzuri tu kwamba korona ilipokuja iliondoa amani za watu wengi, hawakuwa na uwezo hata kusogea namna hii.
Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Umeelewa vizuri? Mafuriko yalipokuja watu hawakwenda makazini.
Ndio.
Kwa nini? Amani iliondoa na mvua.
Ndio.
Kwa nikwambie, amani ni tunda la Roho. Ukiwa na amani kwenye nchi yako utapata amani moyoni mwako, na ndipo imani yako itaflow, italori, na ndio amani yako itajimamafai.
Kwa msisitizo huu, hakika Bwana anaenda kuleta amani kwenye uchaguzi.
Amani ipo, amani tayari. Sisi wa Tanzania hatuhitaji kutafuta amani. Amani tunayo, tunatakiwa kulinda amani tuliyopewa.
Amen.
Hatuhitaji imani nyingine zaidi ya hii, amani nyingine zaidi ya hii tulionayo ni kubwa mno.
Amen.
Yako mataifa duniani wanahitaji, wanaitamani amani yetu. Kwa hiyo nikuombe, si unaona kama afande hapa wanakesha hao kwa ajili yetu, hao wanakesha walali kwa ajili yetu, wanakesha kwa ajili yetu.
Amen. Amen.
Na gani vyombo vya ulinzi hawalali kwa ajili yetu. Wewe Mtanzania, hebu tushirikiane, wewe na mimi kulinda amani ya nchi, wewe na mimi kulinda amani ya nchi yetu, wewe na mimi kuitunza amani ya nchi yetu. Wakija watu wabaya, kuna baadhi ya wanasiasa, narudia tena, mtumishi wa Mungu, hii nalisema tena, wameshaondoa familia zao, sitaji majina, wameshaondoa nini familia zao, wake zao, watoto wao, wameshapeleka ng'ambo ya nchi.
Ndio. Ndio baba. Usiwataje majina. Amina. Familia zao. Ndio. Ndio.
Wamebakia kutuambia kwamba Tanzania tuandamane. Mimi siandamani. Mtanzania tufanye fujo, mimi sitofanya fujo. Nitaenda kupiga kura ninayemtaka, nikimaliza ninarudi nyumbani kwangu, ninarudi na familia yangu, tunaketi pamoja, tunasubiri mamlaka itangaze nani mshindi.
Ndio. Ndio, ndio. Kabisa.
Tumemaliza, mtumishi wa Mungu, tumemaliza.
Amina.